Biblia yako kwa kitabu cha Injili ya Yohana sura 6 mstari wa 52 mpaka 59. Injili ya Yohana sura 6 mstari wake wa 52 mpaka 59. Karibu waliopata tusomee.
Basi Wayahudi wakashindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami ndani yake. Kama vile Baba alivyo hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kisukacho kutoka mbinguni, si kama mababa zenu walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na hilo ndilo neno la Mungu. Hizi ni habari za Yesu mwenyewe. Anafunza kwenye sinagogi, kwenye kanisa. Kulikuwa sinagogi, kulikuwa mahekalo, lakini alikuwa kwenye sinagogi anafunza, anaambia Wayahudi, anaongea na Wayahudi. Hawa Wayahudi walikuwa watu sana wanajipendekeza sana na kujiona wenyewe ni bora sana, wenyewe ni waaminifu sana, wenyewe ni wamcha Mungu sana. Lakini watu hawa walikuwa ni wanafiki. Yesu anawaambia kwamba yoyote yule ataukula mwili wangu na damu yangu, huyo ana uzima wa milele. Tunaongelea neno la leo ni kusema kwamba faida ya damu ya Yesu Kristo na mwili wake. Faida. Na haya tunaongea ushirika au meza ya Bwana inaitwa ushirika utakatifu au meza ya Bwana. Inatumia mtu kwanza, jambo la kwanza, mtu wa kusogelea meza hii ni mtu amekiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Jambo la pili, au amezamishwa, ameamini kwa imani, nimekufa naye, nimefufuka naye katika ubatizo wa maji mengi. Jambo la tatu ni lazima aishi maisha matakatifu, maisha yasiyokuwa na mchanganyo. Bwana asifiwe sana. Huyu ndiye mtu anaweza kusogelea meza ya Bwana. Sasa Mungu Yesu anaongea na Wayahudi. Sasa Wayahudi kwa akili finyo, kwa akili ya ujinga, wanafikiri watakula mwili huu. Wakaanza kubishana, ni mtu gani huyu? Tutakula mwili wake sisi? Tutafanya nini? Hapana, haiwezekani. Lakini anawaambia hivi, alaye mwili wangu na damu yangu, huyo ana uzima wa milele. Faida. Tunafanya biashara ili tupate faida ya kutusaidia katika maisha yetu, Tunafanya kazi ili tupate pesa itusaidie katika maisha yetu. Yote ni faida. Tumeokoka kumwimbia Mungu, kumfanyia Mungu kazi, faida yake tuweze kurithi ufalme mbinguni. Na hutaingia huo katika ufalme mbinguni wakati wewe umejaa dhambi, umejaa makosa, umejaa uovu. Faida hii hauwezi kuipata. Faida ya kutumia mwili wa Kristo na damu ya Yesu Kristo hautaipata. Na ndiyo maana wengi wetu hawawezi, wengi wetu hawawezi. So wanatumia, anajivuna nimebatizwa. Unaweza kubatizwa, unaweza kukiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi maisha yako, unaweza kubatizwa, lakini siyo njia ya kuwa na uzima wa milele. Hii ni njia tu, lakini upate uzima wa milele lazima uishi maisha matakatifu. Ndipo utasogelea meza ya Bwana, utakula mwili wa Kristo na utaona matokeo yake ya katika mwili wa Kristo. Utaona matokeo ya kutumia damu ya Yesu, utaona maishani mwako. Utakuta mtu amebatizwa lakini anakimbia kushiriki meza ya Bwana, anakimbia kutumia mwili wa Kristo, anakimbia kutumia damu ya Yesu Kristo, na amesema fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Sasa wewe utamkumbuka Mungu au Yesu Kristo kwa njia gani? Na njia moja imetuambia wewe unaepa, unakwepa. Bwana aturumie sana. Bwana aturumie sana. Yesu mwenyewe anawaambia baba zenu walikula mana jangwani, lakini walikufa. Chakula kitokao mbinguni, walikula kware, lakini walikufa. Lakini wewe unapotumia mwili wa Kristo na hii damu yake, wewe una uzima wa milele. Zaburi ya 78, Zaburi ya 78 mstari ule wa 24 na 25. Tuangalie hapo Zaburi ya 78 mstari ule wa 24 25.
Zaburi ya 78 mstari wa 20.
24, 25.
Akawanyeshea mana ili wale, akawapa nafaka ya mbinguni. Mwanadamu akala chakula cha mashujaa, aliwapelekea chakula cha kuwashibisha.
Amen. Aliwapa chakula, aliwashibisha maana iliyotoka mbinguni, wakaila hiyo mana. Akawapa nafaka ya mbinguni ilishotoka mbinguni, mwanadamu akala chakula hicho kilicholetewa kutoka malaika walioletea. Akawapa wakala chakula kishukacho kilichokula mashujaa, mashujaa, mashujaa wa imani. Ndio unakula chakula hicho. Mtu anapoitwa shujaa ni mtu shupavu, ni mtu anajiamini, ni mtu amejaa, ni mtu wa kiroho. Na ndio maana utakuta umebatizwa lakini unakimbia sababu hujiamini. Wewe si shupavu, wewe si shujaa, unakimbia kula chakula cha Bwana. Lakini ndugu zetu walikula chakula hichi, matokeo yake walikufa. Walikufa. Lakini nakwambia kwamba wewe unatumia ushirika au meza ya Bwana katika hali ya utakatifu, katika hali ya kujichunguza, ya kujioji, unatumia, wewe una uzima wa milele. Haleluya. Au labda hujui uzima wa milele. Mtu akiumwa anaenda hospitalini ili apate uzima, lakini uzima hudumu.
Wengine wanaenda kanisani kwa maombi ili aombewe. Wengine wanasafiri kutoka hapa kwenda Afrika kwenda kutafuta maombezi. Wamezima simu manabii na mitume kutafuta kuombewa, kutafuta mafanikio. Lakini mwisho wake lazima utakufa. Lazima utakufa. Na ukifa kama ukwenda katika njia nzuri, tarajia jehanamu ya milele yako. Lakini wale waliotembea katika mapenzi ya Mungu, hao wana uzima milele. Haleluya, wana uzima milele. Kwa hiyo rai yangu leo kushauri kama Yesu alivyowaambia Wayahudi, nami nakwenda kusisitiza kuambia kwamba wewe uliobatizwa usiache, usikimbie kimbie ushirika wa meza ya Bwana. Na usio kutengeneza tu, unajua wiki ijayo au mwisho wa mwezi Mt. Sinai ndio utakutumia meza ya Bwana, bali nitengeneze leo. Hapana. Shujaa au Mkristo wa kweli anakaa kila wakati kujioji, kujitafuta, ni wapi nimekosea Mungu wangu, ni wapi? Sio siku ya meza ya Bwana, hapana. Huyo ambaye nikitaka kufa ndio nitatengeneza. Hiyo neema unaijua wewe, ni neema kubwa. Mtu siku ya kufa anatengeneza maisha yake. Si neema ya kila mtu, neema ya kipekee. Lazima ukae tayari, na tunapotumia mwili wa Kristo na damu ya Kristo tunatangaza mauti ya Kristo. Wewe bado hujabatizwa, ninakuomba, unasubiri nini? Unasubiri nini? Aaminie na kubatizwa huyo ameokoka. Kumbe unapoingia kanisani hujabatizwa, bado wokovu wako bado uko na wasiwasi. Sio mimi, ni maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ukamilishe process ya wokovu. Amini, baada ya kuamini batizwa, na baada ya kubatizwa tumia ushirika wa meza ya Bwana. Una shida gani unayokimbia? Kuna faida kubwa ya kutumia. Faida ya kwanza, unapotumia mwili wa Kristo na damu ya Yesu Kristo, faida ya kwanza inakupa ushirika na Mungu wako. Damu ya Yesu inakufungua ufahamu, inakufungua akili, inakufungua vifungo na laana na mikosi. Damu ya Yesu inaponya magonjwa. Damu ya Yesu inaondoa mapepo, mashetani, majini. Damu ya Yesu inaondoa laana. Damu ya Yesu inakupatanisha na watu hata wamekuwa maadui zako. Damu ya Yesu inanena mema juu yako. Haleluya! Damu ya Yesu. Unapotumia ushirika takatifu na kujioji, kuna faida mpendwa, kuna faida kubwa. Hautakuwa mtu wa mashaka, hautakuwa mtu wa kukimbia vita, maana vita ni vingi chini ya jua, majaribu ni mengi, lakini unapokuwa umetumia damu ya Yesu vizuri kwa walali, wewe ni shujaa wa imani. Mashujaa wa imani, mashujaa wa imani walihubiri injili ya mwisho, walihubiri injili ya mwisho. Mashujaa wa imani wanaotumia damu ya Yesu kwa uhalali hawezi kuogopa lolote, hawezi kuogopa magonjwa, hawezi kuogopa maneno ya wanadamu, hawezi kuacha huduma juu ya fulani. Maana wanaomfuata si mwanadamu, wanamfuata Yesu Kristo aliyofia na kupitia damu ile imewaweka huru. Haleluya, imetufungua. Haujijui mpendwa. Mwanadamu wa kwanza Adamu alipofanya kosa, mwanadamu yote alikuwa ameandaliwa kifo.
Alikuwa ameandaliwa kifo mwanadamu, lakini Mungu kwa upendo wa Mungu, ndiyo maana Injili ya Yohana 3:16, jinsi Mungu alivyopenda ulimwengu. Hakuna mtu alimshawishi Mungu, lakini Mungu aliona mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wake hawezi kuangamia. Mwanadamu uliumbwa ili ufurahie maisha haya, utabasamu, enjoy. Lakini kwa ajili ya kupenda ulimwengu, kwa ajili ya kupenda anasa, ndiye matukio mabaya yanatokea kwa mwanadamu. Lakini Mungu hakukuacha, akamtuma mwana wake Yesu Kristo kuja kutafuta kilichopotea. Umenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo, umenunuliwa kwa damu ya mwana-kondoo. Na hiyo tunajivunia sisi. Unaimba hapa, unarukaruka, unafundisha, unahubiri, si unaimba pia gita, unapiga keyboard, si unafanya nini? Kwa ajili umenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu shujaa mmoja aseme amen ya nguvu. Umekombolewa. Sasa mtu naye mtu kanisani, rafiki mabosi na kakaa, ni nini? Au kuja umekula. Unawaza nini? Una madeni, si wewe omba Mungu atakulipia madeni. Hauna kazi, utapata kazi. Amini Mungu anaweza. Wewe si yatima. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Unaye baba aliyekufa, wakasema wamemkomesha, lakini siku ya tatu akafufuka. Yuko huru, yuko mbinguni na anakusubiria wewe mwenye kuishi maisha utakatifu. Hatakupangusa machozi, hatakupangusa machozi. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Baba yetu yupo, anakufunika hata upite katika uvuli wa mauti, yeye anakuongoza. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ina nguvu, damu ya Yesu ina uweza. Na ndiye maana ndugu yangu, unapoomba hata asubuhi kutoka ndani ya nyumba yako, mwaga damu ya Yesu kwenye mlango, mwaga damu kwenye gari yako. Damu ya Yesu ina nguvu. Wakati ule wa kale walitumia damu ya mbuzi, damu ya kondoo, damu ya kuku, lakini Mungu akawa haitoshi. Pasipokuwa damu ya Yesu hakuna ondoleo la dhambi. Damu ya Yesu imekuokoa, na unene wako huko, na urefu wako, wembamba wako, utajiri wako, huduma yako unayo, uko hivyo sababu damu ya Yesu ilimwaika. Sasa utajivunia kuwa Mkristo. Kwa nini unajivunia kuwa Mkristo halafu unakimbia ushirika wa meza ya Bwana? Unahepa. Ukiletewa, sitatumia. Kwa nini? Unakwenda kudharurisha kifo cha Yesu, unakwenda kudharurisha ile damu iliyomwagika pale msalabani. Kutaka kuhalalisha damu ile na kujua kwamba ni Mkristo. Usikimbie ushirika wa meza ya Bwana, usikimbie kutumia damu ya Yesu Kristo, usikimbie kukula mwili wa Kristo, maana una nguvu katika maisha yako ya kiroho. Haleluya. Faida ya kutumia damu ya Yesu na mwili wake. Nimeona mimi wagonjwa walipona. Mtu alikuwa na magonjwa, alitumia tu damu ya Yesu alipona. Kwa nini unakimbia mpendo? Kwa unakimbia damu ya Yesu na huku unajiita uko Mkristo? Kwa nini? Tumia damu ya Yesu, utaona faida yake. Unaweza kaiona kwa macho au usiione, lakini katika ulimwengu wa roho inakushindia, inakupigania. Na wewe mwenye kutumia tu, sababu nitumie pasta nione, mashemasi wanione, kuna ghadhabu yake.
Hebu tuangalie hiyo. Nikwambia walitumia chakula cha jangwani, walipata hazina ya chakula kutoka mbinguni, lakini walikufa. Lakini wewe kutumia damu ya Yesu na mwili kwa uhalali, unaye uzima wa milele. Tarajia mbingu ni yako. Amini, siku moja utamuona Bwana. Wakorinto wa kwanza, Korinto wa kwanza sura yake ya 11. Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 21, tusome hapo mwinjilisti.
21 inasema,
Anza 27, soma 27.
27 inasema, basi kila ulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu ajioji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kuto kupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadhaa wa kadhaa wamelala. Lakini kama tungelijipambanua nafsi zetu, tusingehukumiwa. Ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia.
Amen. Amen. Isha tu hapo. Sikia Paulo naye usia au mashauri anayotupatia kwa mtu mwenye kutumia vibaya. Ndugu zangu, hichi kitu kiko simple sana. Hichi kitu kidogo sana. Kitu kidogo sana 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 sana. Lakini kitu kishawekewa, kikiombewa, kikiwekwa wakfu mbele za Mungu, acha kucheza na kitu hicho. Usikidharau. Huu tunaona ni mkate, lakini tunapouombea si mkate tena, umekuwa mwili wa Kristo. Halafu tunadharau. Si pastor ameomba tu, si fanijilie tu, fanijilie tu. Kuna laana. Na hizo laana zimetufuatia mpaka kizazi chetu cha 4. Halafu umesema nimerogwa, ulitumia ushirika wa meza ya Bwana vibaya. Kule Afrika tunatumia wazee wanatafuta ule zile dawa za watoto, ile vizibo vile ndio vitafuta na kongokongoa. Alafu wana sokoni wanunua ile Vitalo au Pepsi wanaweka pale, wana masokoni wanunua kimkate kigumu sana wanaweka. Tunaweza tunajilia, kishaombewa kitu kimewekwa wakfa. Na unapotumia bila kujioji, basi wajipatia laana, wajipatia mikosi. Na ndio maana wengi hawawezi, ndio maana wengi hatuwezi. Hata magonjwa mengine yamekuja ndani ya familia zetu sababu ya kutumia ushirika wa meza ya Bwana vibaya. Bwana aturumie sana. Nimekuambia tangu mwanzo, hata kujivunia umekiri Yesu ni Bwana, hata kujivunia kubatizwa wa maji mengi. Kitu cha kujivunia katika maisha yako Mkristo, jivunie ishi maisha matakatifu. Mtu mwenye kutembea katika maisha ya hofu ya Mungu, mbele ya kufanya kitu anajioja, anaangalia, na akifanya bahati mbaya anakosa amani huyu mtu huyo. Alikuwa peke yake, alifanya vitu fulani, lakini sababu ya hofu ya Mungu, woga wa Mungu, anaogopa, anajuta, anaungama ili kutafuta ushirika wake na Mungu, kutafuta uhusiano wake na Mungu vizuri. Haleluya. Usipoteze Faida yako ya kuingia katika ufalme wa mbinguni. Si sote Wakristo waliokoka, wa mama, wa baba, vijana, faida letu au lengo letu ni kwenda kumuona Kristo au kuingia mbinguni, sivyo? Amisi, una lengo lingine wewe? Lengo lako nini? Ndio lengo la kila mtu. Sasa ukipoteza malengo, na shetani kazi yake ni kutaka kututoa kwenye malengo, kutusaulisha malengo, kuweka udhaifu, kuweka magomvi kati yetu, kuweka vita. Yakobo anasema hivi, Yakobo sura 4, vita vyatoka wapi kati yenu? Yakobo sura 4 mstari wa kwanza kushuka pale chini anasema vita vyatoka wapi? Si kati yenu. Tunagombana si kwa sisi. Mwili wako kwanza unaleta vita. Mwili wako unatamani vya dunia, vinagombana nafsi. Afanya tu, fanya tu, mimi siwezi, mimi siwezi, lakini tu unaanguka, unakwenda. Na unapoanguka bila kuungama, bila kutubu, tayari umekuwa adui wa Mungu. Yakobo tena amesema hivi, nyinyi hamjui kuwa rafiki wa dunia umekuwa adui wa nani? Wa Mungu. Tumekuwa marafiki wa dunia kwa kufuata mambo ya dunia. Na unapokuwa katika rafiki wa dunia, umeharibu ushirika wako na Mungu. Umeharibu. Hata ungetumia hiyo damu haitakusaidia kitu. Hata utumie mwili wa Kristo, ule hata bido nzima, tukuombe mikate nzima ule, haina faida. Iko faida kwa wale wenye kutengeneza maisha yao, wenye kujioji mbele ya kutumia. Ndio utaona faida ya damu ya Yesu Kristo kwa maisha yako. Na unapoitumia kwa halali, una uzima milele. Amini, siku moja utamuona Mungu. Hata upitie shida, hata upitie magumu. Kuna laana tumezipata hata kwa uchumi wetu hauendi vizuri. Unafanya kazi, unapanga project, unafanya nini, haviendeki. Umetumia vibaya damu Yesu. Umetumia vibaya Ukristo wako. Ukigusa hichi akifanikiwi, ukifanya hichi akifanikiwi, ukifanya nini akifanikiwi. Magonjwa ni wewe, shida ni wewe. Ukipata pesa gari inaharibika, ukipata pesa shida nyumbani, magonjwa. Ukipata shida, jiangalie vizuri, kaa chini, tathmini maisha yako, kuna nini? Halafu shetani ana tabia moja ya kusaulisha. Unaweza kufanya kitu fulani halafu anakuibia ule ufahamu ili usiweze kutengeneza. Maana sisi waliokoka hivi Biblia inasema ukisema hauna dhambi wamfanya Mungu nani? Kuwa mwongo. Kila tuko kuna dhambi. Biblia inasema hivi, hakuna mwenye haki hata mmoja chini ya jua. Mtumishi, mshapasoma hapo? Hakuna mwenye haki hata mmoja.
Mhubiri 7:20.
Imesema hivyo. Lakini tena imesema hivi, wenye haki walio duniani ndiye Mungu anapendezwa nao. Naona Biblia ina confusion. Usipozama vizuri, usikuwa na Roho Mtakatifu utaanguka. Imesema hakuna mtakatifu, na watu wanahubiri duniani hakuna mtakatifu, tujifanyie tu, hakuna utakatifu, hakuna mbinguni, kwa neema tu mbinguni, kwa neema tu demai. Sawa, ni kwa neema. Lakini imesema hivi, watakatifu waliye duniani ndiye Mungu anafurahi nao. Amesema kwa watakatifu. Tena huko anasema watakatifu waliye duniani anafurahi namna gani? Fisto, Bwana asifiwe. Sasa kuniambiaje hapo?
Ya, kupitia katika maisha matakatifu. Kupitia katika maisha matakatifu na imani.
Fisto, mlokole.
Haleluya. Watakatifu wapo mpendwa, na kama una lugha za kusema ati hakuna watakatifu, na kuambia watakatifu wapo. Mtakatifu ni wale wenye kujuta, wenye kujiangalia. Biblia inasema tangu asubuhi, mwanzo wa jua kuchomoza mpaka mawio, jua kushuka, ni lazima utathmini maisha yako. Umeongea nini na mume wako? Umeongea nini na mke wako? Umeongea nini na mtoto wako? Umesema nini na marafiki zako kwenye simu? Hata simu hizi, simu ni nzuri sana. Simu imetusaidia, simu imetusaidia sana wanadamu. Tunaongea na watu Afrika, tunaangalia vitu fulani, inarahisisha sana. Lakini simu ni nyingine jaribu kwa Kristo. Hebu angalia tu, chukua simu. Pale kile message inapita, ushakuwa kwa Facebook, ushakuwa kwa TikTok. Masaa nzima inaenda kwa kwenye simu. Na hakuna jambo umefanya la kumletea Mungu utukufu. Hakuna. Watu angalia, mtu anacheka mwenyewe kama kichaa. Nini? Yuko TikTok. Yuko kwenye wapi? Yuko kwenye Facebook. Anaangalia tu vitu vya ajabu ajabu. Hakuna vitu vya kuletea Mungu utukufu. Lakini mtu mtakatifu ni lazima awe angalie ni wapi nimeanguka, ni wapi macho yangu yameangalia. Biblia inasema hivi, anayemwangalia mwanamke macho ya tamaa amezini tayari. Bwana turumie sana. Tayari umezini. Kikubwa tu ni kujiangalia, kujioji, kujitafuta. Mungu nisamehe. Na unapoomba msamaha, Mungu si kama mwanadamu. Naweza kugombana ndugu yangu Shukuru, kugombana hapa, mangumi pupu pupu kugombana. Au nikaanguka tena njia fulani, nikaanguka na ukaniona. Hey, pastor ameanguka. Hey, mapasta wa dunia leo, mapasta wa siku za mwisho, ameanguka kwenye dhambi, ameanguka. Lakini nitapokwenda kuomba msamaha na Mungu wangu, hautakuwepo wewe. Nanyenyekea, najuta, namwambia Mungu nimezini, Mungu nimetamani, Mungu nimelewa, Mungu nimetafuta madawa ya kienyeji, nimefanya hivi, Mungu nisamehe. Unapoomba kwa walaa na kujuta kutoka moyoni, Mungu anasamehe tu, anafuta jina lako kitabu cha hukumu. Lakini wanadamu huko watasema, hey, hata hajasamehewa. Ndivyo Mungu alivyo, hata ungefanya nini na ukijuta na kusamehe. Lakini mwanadamu kumsamehe mwenzake, hata ndoa, wanandoa wanapogombana wanakaa wanatengeneza, wanakaa chini hata na wazee, hey, na kusamehe, lakini wewe sitakusahau. Halo? Nakusamehe tu lakini sitakusahau. Na utasema hata hilo, lakini ndani ya moyo wako ukimwona tu roho inatemeka, yule mtu unasikia vibaya, haitakumbukwa tena. Haleluya. Faida ya kutumia damu ya Yesu. Ukiitumia hautakuwa na mashaka, hautakuwa na woga, hautakuwa na hofu, hautakuwa na tatizo lolote lile. Itakuondolea shida mbalimbali, itakuondolea hata wangesema, maandiko yamesema laana isiyokuwa na sababu haiwezi kumshika mtu, hata ungetamka mabaya, lakini kupitia damu ya Yesu Kristo hiyo laana haiwezi kukaa. Hiyo laana haiwezi kukaa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jua Mkristo umekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Uamini hilo. Na baada ya kuamini hilo, tumia damu ya Yesu Kristo katika uhalali ili upate baraka za Bwana, ili upate mafanikio. Kumbuka upendo wako wa kwanza na Mungu wako. Rejea kumtumikia Mungu. Tengeneza maisha yako kwanza, alafu utumie damu ya Yesu. Hii ni mzabibu uliotengenezwa, lakini tunapouombea hapa ni damu ya Yesu. Usichezee kitu hichi. Tumia katika uhalali na utaona faida yake. Utafunguliwa unapotumia mwili wa Kristo kwa uhalali. Ukitumia damu ya Yesu Kristo unafunguliwa bila kondisio yoyote, unafunguliwa. Tatizo letu tunatumia Vitu hivi na mazoea hatumia, tumejaa madhambi, tumewachukia watu, tumewateta watu, tumewaua watu, alafu unatumia meza ya Bwana. Hautaona faida ya mwili wa Kristo wala damu ya Kristo, utaona faida yake. Wenye kuiona faida ni wale wenye kusamehe, kutoa msamaha wa kweli, wale wenye kusamehe kweli kweli, wale wenye kujioji na kujiangalia, ni wapi nimemkosea Mungu wangu, ni wapi nimekosea ndugu yangu. Mnaweza mkawa kanisa moja lakini hamsemeshani, kwaya moja hamsemeshani, familia moja, watoto baba mmoja mama mmoja, hamsemeshani. Hawezi kuona faida ya mwili wa Kristo na damu ya Yesu Kristo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Je, ujiangalie katika maisha yako, utakimbia tena leo mwili wa Kristo na damu ya Yesu Kristo? Au utaitumia? Na utaitumia, je, umetengeneza maisha yako vizuri ili upate faida iliyo ndani ya mwili wa Kristo na damu ya Yesu Kristo? Tani kutie moyo, usijihukumu, usijilaumu kwa yote uliyofanya. Bado neema ipo. Tengeneza maisha yako, ungama, tubu, alafu damu ya Yesu inakwenda kuondoa. Tunakwenda kuoga bafuni kwa maji. Ukioga maji matupu hauwezi kusikia uchafu unatoka. Labda utakuta kwenye bafu kuna sabuni na mtu anajisugua kabisa uchafu utoke. Ile sabuni inalingishwa na damu ya Yesu Kristo, ili uchafu wote. Tunapokosea mbele za Mungu ni wachafu kwa dhambi yoyote ya kila aina, lakini unapojijua kutubu na kuungama, damu ya Yesu inakusafisha, inaondoa makovu, inaondoa uovu, inaondoa kila chochote kile, na unakuwa mweupe kama theluji. Haleluya! Isaya 1 imesema, njooni tusemezane, dhambi zenu zipokuwa nyekundu kama bendera, zifanye nyeupe kama theluji. Kwa kujihukumu dhambi kwa nini? Muda bado upo, bado unapumua, bado unaishi. Angalia maisha yako ili uwe na ushirika na Mungu, ili uone faida ya damu ya Yesu Kristo, ili uone faida, uone kula mwili wa Kristo jinsi matokeo yatafanya na mwili wako. Jaribu tu leo, jaribu, tengeneza maisha yako, ungama maisha yako, alafu utumie huu mwili wa Kristo, utumie damu ya Yesu Kristo, utaona matokeo na utashuhudia siku moja, utayashuhudia. Amen. Hakuna kitu kingine kinaweza kuondoa dhambi. Hakuna kitu kingine kinaweza kuondoa mikosi. Hakuna kitu kingine kinaweza kutoa magonjwa. Hakuna kitu kingine kinaweza kuondoa balaa. Hakuna kitu kingine kinaweza kuondoa laana, uchafu wa kila aina, pasipokuwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ina nguvu iliyotukomboa katika utumwa wa dhambi, iliyotutoa katika vifungo la laana, alafu ikatupatanisha na Mungu, ikatuunganisha na Mungu. Hivyo ulivyo, maana umenunuliwa, umekombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Umetoka katika utumwa wa dhambi, umetoka katika vifungo, umetoka katika laana. Ndugu yangu, acha kucheza na damu ya Yesu Kristo.
Acha kucheza na damu ya Yesu Kristo. Acha kucheza kutumia mwili wa Yesu vibaya. Acha mazoea. Watu wengi wamefarakana na Mungu juu ya mazoea. Watu wengi wameachana Mungu juu ya mazoea, juu ya kawaida. Wamekuwa tu watu wa kuingia na kutoka. Lakini ndugu yangu, usipoteze faida, usipoteze malengo ya Mkristo. Malengo yake ni kwenda mbinguni. Vyote ulivifanya, hata uwe tajiri, uwe na mali, uwe mrembo, utaviacha vyote. Urembo wako si kitu, mali zako si kitu. Jiangalie maisha yako ili uwe na ushirika na Mungu, ili uwe na uhusiano na Mungu. Naomba kwa dakika chache tu na kichwa chako uombe msamaha. Unajijua mwenyewe, unajijua mwenyewe, tambua mwenyewe ni wapi ulipoanguka, ni wapi umekosea, ni wapi. Hakuna dhambi ndogo. Tuko tayari kuhukumu wengine. Hey, yule amefanya dhambi, mbona alianguka? Wewe je, wewe Mungu angefunua mambo unayofanya wewe, angefunua mambo yako wewe, angefunua mambo yangu mimi, nani angekaa na mimi? Nani? Kinapokuwa mbele za mtakatifu sana, ukiwa peke yako, je, unamtangaza Kristo? Jiangalie, chunguza maisha yako, mwambie Bwana, imetosha nilipozunguka katika dunia hii, nisamehe, nihurumie, nisamehe makosa yangu, ili nianze upya na wewe, nikishiriki kula mwili wa Kristo na damu ya Yesu Kristo katika uhalali. Yote niliyofanya kwa kujua, kwa kutokujua, naomba rehema. Hata kufanya kazi ya Mungu na udhaifu, nimefanya udhaifu, Mungu nisamehe, natamani nianze upya na wewe. Naomba karibu, omba dakika ngapi tu? Dakika mbili, weza kuomba. Inua kichwa chako, omba. Sasa kuita mbele, mwambie Mungu tu, mwambie Mungu akusamehe, na ni Mungu wa rehema, anaangalia kutoka moyoni mwako kile utamka na atakusamehe. Karibu kwa maombi, karibu kwa maombi. Jiombee, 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 jiombee. Mwambie Mungu akusamehe, mwambie Mungu akurumie, mwambie Mungu akuoshe, Mungu akutakase kabisa makosa yote umetenda. Hata kujivunia karama, hata kujivunia vipawa, hata kujivunia vitu mbalimbali. Jivunie kuishi maisha matakatifu, ndipo Kristo atakaa ndani yako, ndipo Kristo atafanya makubwa. Mungu atakuinua kwa viwango vikubwa. Mungu ataangalisha uso wako, atakupandisha na watu mbalimbali. Mungu amekutenga na uso wake sababu ya dhambi zako za siri, dhambi za siri, dhambi za kukusudia, dhambi za kupanga, dhambi za mazoea zimesababisha kuwa mbali na Mungu wako. Karibu kwa maombi, jiombee, mwambie Bwana, usione aibu, mwambie Bwana akusamehe, mwambie Bwana akurumie, mwambie Bwana wajijua mwenyewe, wajijua mwenyewe. Acha mazoea pendwa, na asema ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kujiombea, ni wakati wa kujiombea. Mwambie Bwana awe na ushirika na wewe, mwambie Bwana, nimekosa, nimekosa hakika, nimekosa, nimefanya mengi, nimefanya mengi, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe, naomba unisamehe kupitia damu yako ya Bwana Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani kuwa ondoleo la dhambi zetu. Naomba nitakase leo, naomba nikumbuke leo. Baba, Baba, ninaomba kwa ajili yangu mwenyewe, hata mimi unanijua Mungu, unanitambua udhaifu wangu, makosa yangu, nimekiri Bwana kupitia damu ya Kristo uliyomwagika msalabani. Naomba nitakase, naomba nisafishe dhambi zangu, makosa yangu, uovu wangu. Nimeenda kinyume na mapenzi yako, nimeenda kinyume. Baba, nisamehe, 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 nisamehe. Unafurahiwa na watakatifu waliye duniani. Baba, nifurahie na mimi, nifurahie na mimi, usinihesabie Bwana dhambi zangu zilizoandikwa kitabu cha hukumu, zifute sasa, futa dhambi zangu, futa makosa yangu. Naomba Bwana unitakase, osha mwili wangu, takasa moyo wangu, hisia zangu, mawazo yangu, macho yangu, mikono yangu, miguu yangu. Bwana Daudi anasema kwamba Paulo, nisiwe mtu wa kuhubiri wengine, siku ya mwisho nikakataliwa. Baba, Baba, nisifanye kazi isiyokuwa na mshahara. Lengo langu nikutumikie katika roho na kweli. Siku moja ni urithi ufalme wako Baba. Watakatifu ndiye watarithi ufalme.
Wako. Nami naomba Bwana, acha niishi maisha matakatifu Bwana. Baba, asante Bwana kwa ajili ya ujumbe huu, umenibariki Bwana, umenisaidia Bwana. Oh, kuna faida, kuna faida kubwa, kuna faida kubwa, kuna faida kubwa kutumia damu ya Kristo na mwili wake Baba. Faida yake ni kutuondolea laana, ni kutuunganisha na wewe, ni kuwa na ushirika na wewe, ni kuwa na uhusiano na wewe, kutuondolea magonjwa, kutuondolea vifungo, kutuondolea shida mbalimbali tunapotumia damu ya Yesu na mwili wako kwenye uhalali. Baba, asante Bwana, ninajua hata wasikilizaji wamesikia Bwana. Acha Mungu wajiangalie ni wapi walipoanguka, ili watengeneze ile damu ya Yesu Kristo itusafishe Bwana, tusiwe kama Wayahudi, tusiwe kama Wayahudi wa mioyo migumu, wa moyo wa ubishi. Tumekuwa bishi, tumefarakana na wewe. Tusaidie Bwana, tusaidie Mungu. Asante maana unatosha, asante maana unaweza Mungu. Ninakushukuru na kulibariki jina lako. Naamini kwamba kila mmoja amesikia na kila mmoja afanyia kazi Bwana Mungu. Unajua neno lako linaposhuka ina lengo. Maandiko yanasema kwamba wale wapendao ndio unawamakia. Asante kutumakia, asante kutushauri, asante Bwana kutuona. Umeona mama huyu, umeona baba huyu, umeona kijana huyu, umetuona Baba, umetuona. Ndiye maana umetuletea ujumbe wa leo, ili Bwana faida ya kutumia mwili wa Kristo na damu yake. Ninaamini kila mmoja amejioji, kila mmoja tumeambiwa kuna laana tunapotumia vibaya, hata tumebatizwa, hata tumekiri Yesu ni Bwana, kuna laana tunazochukua tunavyotumia kutokuwa na uhalali. Baba, tutapata faida tumetumia kwa uhalali, ndipo tutapata baraka, ndipo tutakuwa na ushirika na wewe. Asante kwa neema yako Baba, aliyosikia acha afanyie kazi neno hili, acha Mungu kashuka kwa kila mmoja wetu, hata waliofuata Facebook, waliofuata YouTube, waliofuata Bwana, waliokuwa hapa live. Mungu kabariki watu wao waliosikia ujumbe huu. Kila mmoja jiangalie, kila mmoja jilinde na nafsi yake Bwana, atembee Baba, imarisha hatua za miguu yetu, imarisha wokovu wetu, imarisha maisha yetu Baba. Tunasema asante kwa neema yako na utukufu wako, kupitia jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Amen. Karibu tushukuru. Ni kujiandaa kutumia meza ya Bwana. Ombea mkate.
Yehova Mungu mwenye enzi na mwenye mamlaka, Baba Mtakatifu, tunasema asante tena kwa nafasi nyingine hii uliyetupea na ahadi uliyotuachia wana wako. Mtakatifu, mikononi mwangu nimeshika mkate Baba, mkate uliotengenezwa kwa viwanda vya binadamu. E Jehova Shama, sasa tunatia mikononi mwako kama ahadi ulioacha ya kwamba tuweze kula mwili wako. E Bwana, mkate huu ninaukabidhi mikononi mwako ufanyike baraka kwa kila mmoja anaoenda kutumia sawasawa na agano lako, ya kwamba tuule mwili wako ili tuweze kupokea uzima. Acha mkate huu Bwana ukaguse maisha ya kila mmoja, mabadiliko katika mwili mzima, tofauti ziweze kutokea kwa ajili ya utukufu wako. Ninabarikia mkate huu Bwana, uweze kufanya wa tofauti na kawaida, uweze kufanya wa tofauti na viwandani ulikotoka, iweze kufanyika baraka juu ya kila mtumiaji anayeenda kutumia kwa ajili ya jina lako. Tunaomba na kuamini, amen.
Amen. Mtakatifu, nakuja mbele zako tena. Maandiko yasema Injili ya Yohana 17, na mikono yetu utaitakasa. Takasa mikono yangu na chombo kilichojaa mkate na divai. Baba, naomba takasa divai hii, ni mbegu iliyopandwa kwenye ardhi iliyolaaniwa. Naomba takasa Bwana, usafishe. Acha damu Yesu Kristo takase Bwana, isafishe kabisa. Baba, nuia takasa kila mmoja wetu atakutumia Bwana.
Umesema tusinywe damu ya Yesu, tusinywe damu. Katika damu kuna uhai, lakini katika damu yako kuna uzima milele. Acha Bwana nuia kupitia damu, si divai tena, imekuwa damu ya Yesu Kristo. Na umesema ni ahadi, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Na nuia kwa kila mmoja, mama, baba, kijana mwenye kujioji, mwenye kujitazama na kutubu na kuungama dhambi zake kutoka moyoni. Baba, nanuia hata awe na magonjwa sugu, magonjwa yasiyokuwa na tiba, magonjwa ya presha, magonjwa ya moyo, magonjwa ya sukari, magonjwa ya kansa, magonjwa madonda tumbo, magonjwa ya viuno, na nuia kwa kila magonjwa, wenye kuwa na mapepo, wenye kuwa na mashetani, waliokuwa na mikosi, wenye kuota ndoto mbaya, wenye kukosa Baba uchumi, pepo ya chuma ulete kupitia damu hii ikasafishwa. Umesema damu ya Yesu inanena mema kwetu, acha ikanene mema Bwana kwa maisha yetu, tukuone kupitia leo, tukuone Baba maisha yetu, tukuone. Umesema alaye anywae kikombe chako ana uzima wa milele. Baba, tunatamani tunapotumia damu yako, ondoa mapepo, ondoa mashetani, ondoa tamaa, ondoa hali yote, ondoa kiburi, ondoa akili zetu zifunguliwe tunaposoma neno tupate kuliishi na kulielewa. Oh, tupe kiu cha maombi, tupe kiu cha kuomba, tupe kiu cha kufunga, tupe kiu cha kusoma neno, tupe kiu cha kutembea kwa mapenzi yako, tuwe na hofu yako Baba kupitia damu hii, damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Tumekombolewa, tumewekwa huru kupitia damu yako, na tuna imani kupitia damu yako. Tuko hivi tulivyo sababu kuna damu iliyomwagika. Hakuna dhambi pasipo kumwagika damu, na damu yako imwagika Bwana. Acha ituondolee uovu wote, ituondolee laana za kifamilia, ituondolee mikosi, ituondolee kila balaa zote kwa jina la Yesu Kristo. Tuone matokeo. Tumeambiwa faida ya kutumia damu ya Yesu Kristo na mwili wake. Kuna faida kubwa, kuna faida Bwana. Acha tuone faida kuanzia sasa na kuendelea. Usingetuhesabia tena dhambi, acha tuhesabie haki. Tuwe na ushirika na wewe, tuone matokeo yake, tuone ushuhuda, watu wakishuhudia. Ninaamini kwamba umekwenda kusikia maombi yetu na utakwenda kutenda sawa sawa na mapenzi yako. Ni kupitia jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Tugawe. Tupe nyimbo, tupe nyimbo.